My beautiful people, welcome back to my channel, na leo naelekeza kuhusu kitunguu maji. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, na pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa. Leo naelekeza namna ya kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kusimamisha matiti au maziwa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na maziwa ambayo yamelala sana. Kuna baadhi ya watu wanahitaji kuwa na maziwa hata wakivaa nguo huwa inaonekana pale kifua kimekaa mahali pake. Kitunguu maji kinasaidia sana, kina uwezo mkubwa sana wa kusimamisha ziwa lako kwa muda mfupi sana kwa wewe mwenye ndala. Pia kama unahitaji kuonekana na muonekano kama umefanya boost, tafadhali kitunguu maji ni sahihi kwako. Kitunguu maji kina vitamini nyingi sana ikiwemo vitamin B, ikiwemo vitamin C na pia kina nutrient ndani yake. Hivyo itakusaidia sana kuweza kuongeza kifua chako vizuri na kukisimamisha vizuri. Haupati maziwa makubwa lakini ziwa lako linasimama. Pia tuna aloe vera gel. Aloe vera gel ni nzuri sana kwa afya. Je, unajua aloe vera gel ni nini? Aloe vera ni dawa nzuri sana kwa sababu aloe vera ina vitamin A, ina vitamin C na pia ina vitamin E. Hivyo basi ukitumia aloe vera ina uwezo mkubwa wa kuweza kusimamisha ziwa lako. Pia tuna mafuta ya olive oil. Mafuta ya olive oil ni mazuri sana kwa kusimamisha ziwa na hufanya kazi kwa muda mfupi sana kwa sababu ndani ya mafuta ya olive oil kuna vitamin E na pia kuna vitamin K. Hivyo ndio vitu ambavyo nitavitumia leo katika somo letu hili la kusimamisha maziwa kwa wanawake ambao wenye ndala zenu. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kutafuta bakuli yoyote uliokuwa nayo. Unaweza ukatafuta bakuli, sufuria au kitu chochote. Baada ya hapo chukua maji safi na salama, ila napendekeza ukipata maji ya uvuguvugu itapendeza zaidi. Baada ya hapo kata kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu ili kuweza kupata kitunguu swafi kabisa ambacho kitakuwa ni kizuri kwa ajili ya kutumia. Na baada ya kupata kitunguu hicho, utachukua bakuli yako. Pia unaweza ukatumia sahani, unaweza ukatumia pia sufuria. Tumia blender yako ya mkono au blender yako ya mashine kama utakuwa nayo, au pia unaweza ukatwanga. Ila mimi natumia blender ya mkono ambayo tunasema kisagio cha mkono, ambacho tutasaga kitunguu maji chetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyosaga. Ngoja tusage kitunguu chetu maji, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kusaga. Baada ya kuwa umemaliza kusaga vizuri kabisa, hiko ndiyo kitunguu maji ambacho nimekipata sasa hivi. Nadhani utakuwa umekiona. Hatuhitajiki tuwe na kitunguu kingi sana. Unajua kwa sababu gani? Nitakwambia ni kwa nini. Chukua chujio lako, weka kitunguu maji chako katika chujio lako hilo, na tafadhali anza kuchuja kitunguu maji chako hiko na uweke tone moja tu la kitunguu maji au matone mawili ya kitunguu maji. Baada ya hapo ya kupata matone yako mawili au moja, yatakuwa yanafanana kama hivi unavyoona hapa katika video yangu. Epuka sana kuwa na uchafu wa kitunguu au machicha ya kitunguu kwa lugha nyingine. Baada ya kuwa umepata juisi hiyo kama jinsi unavyoona hapa, kinachofuatia sasa, utachukua aloe vera yako. Aloe vera ambayo natumia mimi ni aloe vera ya madukani, ila huwa napendekeza sana utumie aloe vera ya asili kabisa ambayo utaikata vizuri na utatoa ule ute wa katikati ambao unapatikana katika aloe vera yako. Utaweka kijiko kimoja tu cha aloe vera ambao utaipata katika huo mti wako. Baada ya hapo koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mimi nakoroga. Huo ndio mchanganyiko ambao nimeupata baada ya kumaliza kukoroga hiyo aloe vera yangu. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil utaweka vijiko viwili vya mafuta ya olive oil.
Tafadhali koroga vizuri kabisa mafuta yako hayo ya olive oil kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu mpaka pale utakapojiridhisha mchanganyiko wako uko vizuri kabisa. Baada ya kuwa umechanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, ukiwa na mafuta ya vitamin E itapendeza zaidi. Ila kwa mimi hapa siweki vitamin E, ila wewe ni muhimu sana uweke pia mafuta ya vitamin E, kidonge kimoja kile cha mafuta ya vitamin E au tone moja la vitamin E. Baada ya hapo ukakoroga vizuri mchanganyiko wako huo utakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia kupaka katika ziwa lako kwenda juu kama jinsi ambavyo mimi napaka hapa katika mkono wangu. Utapaka kuvuta juu katika shingo yako taratibu kabisa. Hakikisha kuwa unahisi kabisa kama unanyanyua ziwa lako kwa juu. Baada ya kuwa umepaka hivyo kwa muda wa dakika 5 au dakika 10. Baada ya hapo tafadhali utaiacha kwa muda wa dakika 5 nyingine, na baada ya hapo pia unajua kitu gani kinachofuatia baada ya kuiacha kwa dakika 10. Utachukua maji yako ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana katika bomba yako kama unavyoona hapa katika video yangu, na utaanza kuosha pia kwenda juu. Epuka sana kupaka katika chuchu la ziwa lako, katika ile sehemu inayozunguka ziwa lako. Utapaka katika maeneo ya ngozi tu ambayo ya juu kabisa. Utapaka dawa hii, utaosha vizuri kabisa na kufuta kwa kutumia kitambaa safi na salama. Baada ya hapo unaweza uka-apply mafuta yote ambayo uko nayo, yaani ukapaka, ila napendekeza sana utumie kupaka mafuta mazuri ya olive oil kwa sababu husaidia sana kusimamisha ziwa lako. Hakikisha unatengeneza mchanganyiko huu mara kwa mara, na pia usipendelee sana kuweka mchanganyiko huu katika friji yako. Hivyo basi, je, unajua unatumia mchanganyiko huu mara ngapi? Tutumie mchanganyiko huu mara 3 tu kwa wiki, yaani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kama haujaona mabadiliko yoyote, tafadhali endelea kutumia mafuta ya olive oil kupaka katika mwili wako. Ni mazuri sana, husaidia sana kusimamisha ziwa kwa wewe ambaye unahitaji kusimamisha, na pia husaidia sana kuweza kuongeza sehemu ambayo unahitaji kuongezeka. Mafuta hayo ni mazuri sana kabisa. Hiyo ndio siri kubwa ya kutumia mchanganyiko huu kama ulikuwa haujui. Mchanganyiko huu unafanya kazi kubwa sana na unafanya kazi kama miujiza, kwa sababu ndani ya siku 3 tu, yani ndani ya mara 3 tu, utaona mabadiliko katika ziwa lako. Litasimama vizuri, utakuwa kama umeboost. Hivyo ndio siri kubwa sana ya kusimamisha ziwa na kuwa linaonekana vizuri katika nguo yako na kuonekana kifua kimekaa mahala pake. Hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia kitunguu maji. Pia kitunguu hichi maji husaidia sana kukausha chunusi kwa wale ambao wana chunusi, wale ambao wameungua na cream, kitunguu maji huondoa kabisa tatizo hilo. Pia kitunguu maji husaidia sana kurefusha nywele zako. Kwa muda wa wiki 2 tu nywele yako inarefuka mpaka shingoni. Tafadhali, kitunguu maji kinafanya kazi kubwa sana. Sio hiyo tu, ila pia husaidia sana kwa wale wenye kifua kuponywa kwa kifua chako kinachowasumbua. Hizo ndio siri kadhaa za kitunguu maji, japo zipo kibao, lakini kwa leo naomba niishie hapo na naomba niwaambie kitu kidogo sana. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, na kuomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili nitakapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Mimi jina langu naitwa Cute na tutaonana video inayokuja. Bye bye.